So kuna watu ambao wanatoa kauli mbili. Kuna hizi kauli mbili ambazo zimenishtua mimi kama mimi, na nikasema isikuwe kesi nizilete hapa ukumbini ili kila mmoja akuwe na maoni yake kuiongelelea kuhusu swala zima la Mama Suluhu Hassan Samia pale ndani ya 255 Tanzania. Na mmoja alikuja hapo, ambapo sitamtaja kwenye comment, akasema kwamba huyu rais hakupata hichi kiti cha urais kwa uhalali, ambapo ilionekana ikawa ni kweli ama ikawa ni uongo, kwa sababu kunao ambao walikuja chini yake na wakamtusi matusi ambayo ni ya maajabu sana, na kunao ambao walikuja vile vile pia wakampongeza kwa kusema ni kweli hakupata kile kiti cha urais kwa uhalali. Na mwingine naye pia vile vile alikuja akasema kwamba kiukweli Mama Suluhu Hassan Samia ameweza kuketi kwenye hichi kiti cha urais ndani ya Tanzania, lakini anayeongoza hino nchi ni Kikwete wala sio Mama Samia. Sasa hizi ni kauli mbili ambazo nimezipata na nikasema nizilete hapa kwa KG YouTube channel, kwa sababu najua wazi kabisa asilimia kadha wa kadha ndani ya hino channel tuko nao kibao sana kutoka 255 nyumbani, na nikasema tuliongelelea hili jambo kwa ujumla. Je, ni kweli ya kwamba nchi ya Tanzania ambayo yuko kwenye madaraka ama yuko kwenye kile kiti imewekwa ni Mama Suluhu Hassan Samia, amewekwa kama kichwa tu asimame ili kuonyesha watu kwamba yeye ndio rais, lakini sheria zote na miundombinu yote ya ile nchi anaitengeneza ni Kikwete? Je, ni sahihi ama ni kweli hivyo ndivyo iko? Wengine wamekuja wamesema pia lile lingine ambalo nilikuwa nimeeleza mara ya kwanza ya kwamba huyu Samia Hassan Suluhu ameketi kwenye kile kiti cha urais lakini hajakiketia kwa uhalali. So tunaanza kuangalia ni kwa nini kile kiti kiwezekane kiwe kimeketiwa kiuto uhalali, how is it yani? Lakini kwa mpango wangu ama kwa maoni yangu nitasema kwamba sheria ya Tanzania iko wazi kabisa ya kwamba rais, endapo rais ambaye yuko madarakani atafariki wakati wowote ule, basi yule ambaye ni mwanachini wa rais ama yule ambaye ndio ni deputy president kwenye ile nchi ndio atachukua usukani wa kuongoza ile nchi baada ya kwamba ameapishwa, after yule mwingine ametangazwa na yeye ambaye ni naibu wa rais ya kwamba tayari ashakufa. Na endapo basi naibu wa rais atafariki ndani ya Tanzania, yule rais ana jukumu la kumchagua yeyote pamoja na ile chama kizima ambacho ni chama kiongozi, aweze kuchagua yeyote kwenye kile chama ambaye atakuwa mwanachini wake. So wakati Magufuli alipofariki, huyu ambaye alikuwa ni mwanachini wa Magufuli alikuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan, na automatically yeye ndio alikuja nje na akatangaza kifo cha marehemu Magufuli, na immediately baada ya kwamba ametangaza kile kifo, haikumaliza siku 3, huyu mama aliapishwa kuwa ndio jemedari mkuu ama ndio jeshi kuu ama yeye ndio jeshi mkuu wa nchi wa Tanzania, ambaye ndio rais wa kike wa mara ya kwanza nchini Tanzania. Na baadhi ya watu waliweza kupongeza, baadhi ya watu wengine ambao kwenye jamii ya Kiislamu baadhi waliweza kukataa na kusema kwamba Uislamu kama ilivyo desturi, Muislamu mwanamke hapaswi ama hafai kuongoza nchi ama kuongoza wanaume, sorry. So kunao baadhi ya Waislamu ambao walijitokeza na kukashifu, na kunao baadhi ya Waislamu pia vile vile walijitokeza na kusema kwa sababu ni uongozi wa rais ndani ya nchi na wanawake pia vile vile wamepewa kipaumbele cha kuongoza, basi wanashukuru mtu wao ama Muislamu mwenzao ameweza kuchaguliwa ama ameweza kupata bahati ya kuwa rais wa kiti ama rais wa nchi ya Tanzania. Na vile vile pia wengine wakaja wakasema kwamba hastahili kuwa rais kwa sababu hana experience ya kuongoza nchi nzima kwa ujumla. Na wengine wakaja wakakashifu pia vile vile wakasema kwamba kuna mchezo fulani ambao ulichezeka ndio ili mradi huyu mama awekwe pale kama picha vile, asimame tu kama picha, lakini urais wenyewe ama anayetoa sheria mwenyewe sio yule yule mama. Ndio maana mpaka kuna mwingine nilikuja nikamwona anajiita Mariam Sarungi, if I'm not wrong. Huyu ni mwanaharakati ama ni mtetezi wa haki za kibinadamu ambaye ni Mtanzania halisi anaishi ndani ya nchi ya Kenya. Alikuja kusimama wazi hadharani na kusema kwamba kunavyo baadhi ama kunavyo vitu ambavyo Mama Suluhu Hassan mwenyewe akiviona vinamuuma na kumchoma, anatamani angekuwa na sauti akavistopisha ama akavifanya vinyamazike ama visiendelee, lakini kwa sababu kuna mvuto na msimamo tofauti na wake, na yeye mwenyewe haezi akaweka msimamo wake kabla kushauriana na mtu mwingine hapo jirani yake ama kushauriana na mtu mwingine ambaye pia yeye vile vile yuko kwenye ule ule uongozi wa nchi ya Tanzania, basi inakuwa ngumu sana nchi ya Tanzania.
Kufanya maamuzi kwa ghafla. Maamuzi ya Tanzania lazima yaketiwe kwenye bedroom, kwenye room fulani, wanasema it's a boardroom not a bedroom, ambapo watakuja watatoa uamuzi wao baadaye, baada ya kwamba wameketi wakaona ya kwamba hichi na hichi na hichi ni sahihi na hichi na hichi sio sahihi. So ladies and gentlemen, nataka maoni yenu, nataka mumiminike kwenye comments pale, muniambie hichi kinachoendelea, je, ni sahihi? Ni kweli ya kwamba huyu Mama Suluhu Hassan Samia Sahino ndo anapaswa azunguke mitaani na kupiga kampeni ili aweze kuchaguliwa rasmi kihalali, kwa sababu hakustahili kuwa pale kwenye kile kiti? Mimi upande wangu kama KG Chipande hapa nimesema alistahili kwa sababu yeye ndio alikuwa mwanachini wa rais, na sheria ama katiba ya nchi ya Tanzania inasema ya kwamba yeyote ambaye yuko chini ya rais, endapo wakati wowote yule rais atafariki ama atatoweka kwenye nchi zaidi ya miezi 6 pasi kurudi nchini, basi yule ambaye ni mwanachini wake atakuwa ako na uwezo wa kuapishwa kuwa rais wa nchi. It doesn't matter, huenda akawa ni mwanamke ama ni mwanamme, kwa sababu pale alipochaguliwa ya kwamba yeye ndo atakuwa mgombea mwenza wa yule rais, basi kura walipigiwa wote wawili, na kwa sababu yule mwingine ashatoweka duniani, lazima kile kiti kipate mtu ambaye ataketi pale kuonekana kwamba yeye ndo rais. Na kwa sababu Suluhu Hassan Mama Samia ndio alikuwa mwanachini wa Magufuli, basi yeye alibahatika ama yeye ilikuwa kama bahati yake ya kuongoza nchi ya 255, nchi ya Tanzania. So ladies and gentlemen, it's your time now to tell me whether it's right for this woman to go on, ama huyu mtu ama huyu mama anastahili kupewa pongezi na kupigiwa kura ili aanze upya kuongoza nchi upya kama rais mwanamke ndani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu ile mara kwanza hakupigiwa kura, ilikuwa bahati yake kuingia baada ya kwamba yule mzee ambaye alikuwa anapendwa sana, kipenzi cha Watanzania ama kipenzi cha watu kutoka Afrika, ambaye alikuwa ni Magufuli, alipofariki yeye akaingia kwenye kile kiti. Sasa hii ni wakati wake yeye ajitetee kwa wananchi ili apigiwe kura. Je, mnampa kura ama mnamnyima kura? Kwa sababu hii ndio miaka 3 aliyokuwa madarakani, alifanya kitu ambacho mmependezwa ama hamjapendezwa? Swali la kwanza. Swali la pili ni je, nchi inaongozwa na Kikwete ukweli kama baadhi ya watu wanavyosema, ama ni maneno ya watu wanataka kuharibia sifa za Mama Suluhu Hassan Samia ndani ya Tanzania? It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Sasa nikuulize Mheshimiwa Rais, wewe ni mvumilivu namna gani? Maanake mwenzako alikuwa mvumilivu, ingawa wakati mwingine kama ulivyosema alikuwa mkali. Wewe una uvumilivu wa kiasi gani, hasa zinapotoka kauli ambazo unafikiri hukubaliani nazo?
Kuwa mkali si kutokuwa mvumilivu.
Yes.
Marehemu alikuwa mvumilivu.
Yes.
Kwa sababu kama unakumbuka wakati wake tena yalikuwa anasemwa mengi zaidi kuliko nilivyosemwa mimi ndani ya kipindi cha mwaka mmoja hiki.
Ndio.
Lakini aliyavumilia yote.
Ndio.
Na akafanya kazi vizuri.
Ndio.
Lakini inapobidi uwe mkali, unakuwa mkali.
Yeah.
Sasa tunapishana kwenye degree ya ukali.
Yeah.
Na ukali wa mwanamke na ukali wa mwanamume tunapishana hapo.
Yes.
Lakini kwa uvumilivu kama rais lazima uwe mvumilivu.